Majamaa mnasikia aje?
Aha, ilikuwa aje bro?
Ilikuwa juzi nilitumia dem 2K.
Aha. Eh,
Hey, 2K buda.
2K imagine.
Na hiyo uchumi ya Kasongo man.
ngoja.
Ilibidi nimeuza mahindi.
Mahindi ulitoa wapi?
Na ilikuwa ya
Ilikuwa ya madhe bana.
Buda man, buda una pesa
ngoja.
Alafu
man.
2K ilikuwa ya kazi gani?
ilikuwa kuja, alafu kidogo kidogo nasikia tu English English. Umejua nasikia aje the mobile sijui nini na venye mimi sikuenda shule.
Ah,
Mzungu ananichanganya, anashangaa.
sasa ulifanyaje mkuu?
Sijacheka, pole kaka man, hizo man.
Yani ilibidi tu.
Buda.
Ay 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 ay, ni noma.
Enyewe mayouth wa siku hizi mnapotea, mnapotea man.
Yani tunaumia man.
Mnapotea. New skill.
Imagine mahindi.
Cheki, wacha nikuelezee kitu mkuu.
Aha, aha.
Unaona siku hizi madenge. Madenge siku hizi manze, kuna venye inafaa mkae chini tu nao.
Aha.
Unaona like mnasikizana.
Eh.
Muski juzi nimepost clip fulani na mama.
Aha.
Imeenda viral buda.
Ai.
Sema walai.
Walai. Hadi wase wa Citizen wananitafuta vibaya sana.
Ay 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 ay.
Walibambika na ile clip buda.
Si uko na bahati bana.
Eh?
Wanadai niende ile ni kapea mayouth mawaidha.
Eh?
Bin Safari ndiye aliniita nieleze mayouth venye kunaenda.
Eh,
As in, kwa
Afadhali uko na
noma noma
nini mnateseka hivyo?
bahati, wewe uko na bahati, wewe uko na bahati
noma noma. Hiyo ni genge.
Buda, kesho mnitegee Citizen man.
walai.
Saa ngapi? Saa ngapi hivi? Saa ngapi?
Hivyo majioni.
Jioni.
Rashid Abdalla wakimaliza tu hivi news.
Ah, walai ndakuwa rada. Hiyo lazima ni cheki. Ndakuwa rada.
Buda, mtegee man.
Lazima tuone, lazima tuone hiyo,
Ah, hiyo nayo
Hiyo story ya
lazima
lazima.
mama tutaongelea.
tuone.
Buda lazima make sure.
Lakini alifanya virong bana.
Buda, sasa unasikia?
Aha.
Hiyo story ya mama inafaa tuongelee bana.
Aha, hebu tupange.
Manze, like unafaa unapeleka dem out, umeona?
Aha.
Unampeleka the best restaurant, hadi unamfunza time uko fit man, ma weekend hivi umecheki?
Kila siku ama ni kila siku ama ni weekends weekends? Aha. Okay. Wewe ufanye hivyo.
Nifanye hivyo buda.
Ai.
Kwani naweza waambia kitu sijaifanya man.
Okay. Okay.
Tafadhali wewe bana.
So unasema hivyo next week na hata next week nadai kumbaia nganya usikii.
Eh, nini ingine? Nini ingine wewe udu? Eh.
Nganya.
Nadai kumbaia pale Kiambu Moto Hub bana.
Jana, hebu shika hii, shika hii, shika hii. Eh?
Walai man.
Wewe nini ingine apart from your plans?
Ah, vitu mo buda.
Aha.
Asubuhi tukiamka tunaenda walk. Umecheki?
Yani ile kukimbia ile ya wazungu ile.
Ndio hiyo buda. Ndio hiyo sasa man.
Okay, okay.
Umecheki?
Eh.
Wewe.
Na vitu zingine mob. Nikianza kuzisema ni mob sana bana.
Inafaa unapea advice.
Eh, dead, dead. Huyu mama ni mrembo.
Walai ni mob.
Lazima nitawatch hiyo kitu.
Ni mrembo.
Buda, si ni mali bana. Ni mali man, unauliza.
Lazima nitawatch hiyo.
Kwa hivyo kesho niko hapo rada nione.
Ah, kesho tegea
Lazima tukue tuned in, lazima
Ah, sawa.
Kesho tegea idhaa yake buda.
tuone.
Nakuwa hapo.
The next day.
Siku ni leo bwana, siku ni leo. Ah, wallahi hata ndio hiyo masaa ndio inaanza.
Ndio sasa ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio inaanza. Tunasikia bwana wetu anasema nini hapa?
Bana. Wazi wazi wazi.
Eh, wanakaa sana bwana. Wewe harakisheni bwana. Introduction mrefu.
Na mtazamaji, natumaini uko salama hapo nyumbani. Tuna ripoti kutoka mastudioni yetu ya Citizen Kenya. Unaweza tuma comment hapo Twitter, Instagram, TikTok, utatupata hapo kama Bin Safari, utatupata kama aje Citizen TV Kenya. Naam, na leo tuna wapenzi katika mkono wangu wa kushoto kuna kijana mwenye anajikakamua kisabuni. Bin Safari, hebu tuambie unachoona kuhusu hao vijana.
Wanakaa poa, mko poa. Habari zenu?
Thank you. Poa.
Poa sana. Okay, unaitwaje?
I'm Mr. Derek.
Ai,
Naitwa Linet.
Mr. Deriki, wewe ni mkaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa huku Juja.
Na wewe Linet?
Tunakaa na yeye.
Ah, mnaishi pamoja? Mshaoana?
Eh.
Ai, tendo la ndoa kwa wingi Ah, hivyo ndivyo inafaa.
Kabisa bro.
Bin Safari, kuna hii maneno yamekuwa ikitrendi. Tendo la ndoa ifai kwenda zaidi ya wiki moja. Wewe unaonea aje?
Acha nikuambie kama wameamua kukaa hivyo, wanaweza kaa hivyo hadi wanaweza kaa miaka. Na niwaulize swali, mmekaa miaka ngapi kwa ndoa? Na watoto wangapi?
Miaka 2.
Na hamtaki kuachana?
Hatuachani.
Sawa.
Mr. Deriki, tuliona kuna video uliposti katika mtandao imeenea sana.
Kabisa.
Hebu tuelezee mengi kuhusu hiyo video. Mimi nilipitia tu video nikasema, hey, naweza tamani kumeet huyu Deriki. Tuelezee mengi kuhusu hiyo video.
Si tulikuwa tu kejani na mama. Pilka pilka za hapa na pale. Ilikuwa tu hiyo ilikuwa ni weekend. Piga content hapo, nikapost. Angalia imeenda viral bana. Niko na mayouth wengi.
Nini ilikusukuma ukaamua kupost ile video ama kuitengeneza?
Sasa unajua mimi niliona like siku hizi unajua mayouth waoani bana. Unajua majenzi tunaogopa ndoa, tunaogopa tu ndoa peke yake.
Hapo nyuma
Na ule modo yetu bwana, hebu tulieni, tulieni tusikie, tulieni tusikie.
Yenye inaenea katika mtandao. Kama nimesikia mkisema mmeoana. Mmeoana kwa miaka mingapi?
Miaka miwili.
Miaka 2. Ah, mnapendeza kweli. Bin Safari, una swali kwao?
Kabisa, asante.
Ah, sina swali.
Una swali?
Ndio, labda niulize kitu. Mna watoto wangapi?
Bado hatujapata.
Sijamtoa.
Na mnapanga kupata wangapi?
Hivi karibuni. Wawili. Wawili.
Wawili. Na Bwana Derrick, unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi wa mitambo.
Fundi wa mitambo.
Mimi ni fundi wa mitambo, mimi ni producer, kitu kaa hiyo.
Na binti?
Nauza manguo. Ndio kazi nafanya.
Kazi nzuri. Jua saa hii katika society yetu nafaa kujisukuma ili ujenge nchi.
Kabisa.
So Bwana Derrick, unajiona wapi katika miaka 5 yanayokuja?
Si mimi najiona mazee like hata siku moja nikaa ndaomba president Kenya bana.
Kweli. Ndoto ziko, ndoto ziko.
Kabisa.
Sasa tuambie ndoa yenu imekuwa aje kwa hizo miaka 2 mmekuwa?
Imekuwa tu fiti. Sasa ndio naambia mayouth wangu, mazee acha kazi ya madem bana. Ukipata kitu peleka mama out, unampeleka Pizza Inn. Kama huyu wangu nimemtoa leo leo. Nimemtoa Chicken Inn pale manze.
Ngoja, ati na mimi ama na
Ndio mama, nini na jamu?
mimi kwanga.
Si nimekutoa leo Chicken Inn.
Mimi tumekuja kubebana ujinga hapa.
Hapana, usikuwe hivyo.
Digidhia goma, acha ujinga.
Goma tena.
Hiyo sio mimi umepeleka leo. So useme ni nani umepeleka juu sio mimi.
Mazee. Si wanga nakupeleka out mama.
Siku gani? Siku za kwanza 2 years ago ukinikatia.
Last weekend jana.
Sasa hiyo unanipelekanga?
Si ndio?
Hapana, sio mimi. Kuna mtu mwingine anaitwa Linet kama mimi na utaniambia ni nani, sio mimi.
Sikuwe hivyo. Imagine wewe tu.
Watazamaji, naona ndoa ya saizi imejaa uongo tu. Bin Safari, hebu tueleze kama umeona hii uongo na tutaendelea na hii uongo.
Unajua venye Derrick amesema alikuwa amepeleka Linet Chicken Inn.
Linet.
Nikuulize, mlikuwa naye? Mlikuwa naye? Mlikuwa naye?
Mimi sikuwa na. Tumekuja masaa saa 1.
Hiyo saa moja alikuwa nyumbani ndio mkuje naye ama?
Tumetoka naye kwa nyumba, tumekuja hapa.
Na mbona yeye mwenyewe anadanganya?
Huyu ni muongo, namjua huyu anadanganyana tu.
Mbona Derrick wadanganya?
Usikuwe hivyo mama. Si mtu anateteanga bwanake. Huko aje mama, ni aje wewe?
Watazamaji, tunaona siku hizi mabwana wanalinda ndoa kwa kucha, wanasema kwa kucha ama nini?
Ndio, kucha ndani ya kucha.
Kwa ukucha ama nini? Derrick, bwana Derrick ameng'ang'ana sana kulinda ndoa na sijui kama anasema uongo ama anasema ukweli. Maybe Linet ndatuambie. Linet, nini Derrick ashai kufanyia ukaona kweli huyu ni bwana naye nifaa?
Siku za kwanza alikuwa mzuri, ananipeleka out, ana provide. Siku hizi hadi ku provide, nimechoka kumweka.
Usikuwe hivyo. Tena unatoa siri zetu kwa watu walai.
Si ni ukweli, kama nimechoka leo nakwambia ukweli, nimechoka na yeye.
Hii kazi yenye ametuambia anafanya ni kweli anaifanya?
Anafanyanga lakini pesa sijui anapeleka wapi.
Linet, acha nikwambie. Ndio, anaweza kupeleka zile siku za kwanza kwanza alikuwa anakupeleka out. Sawa. Mali anafanya kazi. Sio kila siku wao wanalipwa na sio kila mwezi wao wanalipwa mwisho wa mwezi. So unafai
Mwambie.
Nimuelewe.
ndio.
Binti Linet,
Nimekaa naye miaka 2. Nimemvumilia. Hiyo miaka 2 mwaka wa kwanza tu ndo alikuwa anatoa toa. Hii mwaka ya pili hakuna kitu anafanya.
Na nikuulize Linet, unajua kwa vijana ukitaka msichana hivyo ndo unafanya, as in hivyo ndo unafanya. So wewe unataka kila siku upelekwe out, mtakula nini?
Nyumba nani analipa?
mtakula nini?
Mtakula nini?
Muuliza nani analipa nyumba.
Hizi unatoa siri zetu tena mama. Hizi ni gani Abdalla umeniletea tena bana?
Mimi sijakuletea shida, niko hapa hivi kuelimisha mavijana.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Nini naendelea kati ya vijana?
Hizi ni gani bana?
Siku hizi hakuna ndoa nzuri.
Utuambie.
Nimechoka
Linet, umekuwa ukivumilia Derrick kwa muda unatoshana aje?
sana. Mwaka Mwaka moja na nusu. Hiyo mwezi ya kwanza alikuwa anatoa toa.
Wacha niulize Bwana Derrick swali rahisi. Bwana Derrick, ulianza kazi yako lini?
Ah, nilianza tu kitambo.
Kitambo. Umekuwa ukipeleka pesa yako wapi?
Basi unajua tu miradi, kujenga home.
Umejenga home, umejenga nini?
Sikeja.
Keja.
Hiyo ni uongo.
Lini tumeona hiyo nyumba yenye anasema?
Hakuna anaendanga, hakuna huyu kazi yake hizi pesa akona, uko na side chicks ama nini?
Nataka muniombee.
Unapeleka pesa wapi?
Sawa.
Derrick, mimi kama bwana wa mtu, mimi nina watoto wawili, nina majukumu yenye yamenifuata hapo nyumbani, na najua nikitoka kazini nafaa kuletea mke wangu chakula. Wewe mbona mke wako anasema je, niletea kitu ya kukula?
Huyu anadanganya huyu.
Anadanganya sana, anasema anakuweka.
Ni vile amesahau.
Hiyo wekaji imekithiri Nairobi mzima, vijana waendi kazi.
Ati nadanganya? Naona umenizoea sana.
Au sikuwe hivyo tena.
Sasa hivi useme ukweli ama tunaachania hapa.
Asioga na kupeleka out mama.
Siku gani ukanipeleka?
Ah, hiyo si ni uongo.
Uongo gani?
Hizo vitu zote zile nimekufanyia.
Wewe toka hapa.
Ule udem. Huyu dem anasema
Zi. Ai, wewe uongo.
Ah, usikuwe hivyo.
Unanisumbuanga nini? Shida yako ni nini?
Ah, mbona uko hivyo?
Ni hizi yanayotokea katika mastudioni. Bwana Deriki, tulia katika studioni.
Sasa hizi ni gani Abdalla bana?
Tulia.
Ah, usikuwe hivyo bana. Sasa mnaniaibisha bana Kenya mzima man.
Bwana Derrick tulia. Bwana Derrick tulia.
bana, nilikuwa naambia huyu jamaa kwa anasikia.
Guy, naona nilikuwa nakuchoa wala huyu jamaa kama ai na tulimuona walai.
Bana, hizi ni gani sasa?
Wale tulimchapia tu. Sasa ndio hizi.
Ah, umoru.
Bwana Derrick tulia, naomba utulie.
Ah bana.
Hapa hivi tu kuelimisha vijana.
Hapana, nataka ni kuelimisha man. Unaona?
Jamii lazima ikue katika laini.
Ah, usikuwe hivyo buda.
Naomba unielewe.
Buda hata mimi nimeishia man. Mimi sikia hadi mjani nice walai.
Naomba unielewe Bwana Derrick. Bin Safari. Naomba uongeleshe.
Acha hasira.
Acha hasira, acha
Ah, usikuwe hivyo walai.
Acha hasira.
hasira, acha hasira.
Na hiyo si poa, sijafurahia walai.
Acha nikuambie,
Wewe Bwana Deriki, kitu unaweza fanya hapa hivi, tukitoka katika hii studio, enda uongeleshe mke wako vizuri.
Ndamuongelesha aje na ashaenda man.
Utampata nyumbani amekuongojea.
Ah, buda hiyo si fiti bana.
Enda nyumbani utapata amekuongojea, umuongeleshe vizuri, mmalize maneno.
hamwezi kosana.
Suluhisho lazima ipatikane, Bwana Deriki.
Ai ai. Sawa sawa.
Naomba tuelewe.
Fiti.
Naam, hiyo nayo ilikuwa mafunzo yetu ya leo. Na kushukuru sana kwa kutazama na usubscribe tena, na afanye nini Bin Safari?
Asubscribe.
Asubscribe.